Nafurahia kuwa hapa, hata pia mimi nafurahia kuwa mmoja wenu kwa sababu ya upendo wenu na vile mmejitolea kushikilia huduma hii. Tunajua kazi yote ambayo unafanya. Asubuhi tulikuwa tunakumbuka ya kwamba kazi yote ambayo unafanya kwa kupenda, haleluya, kama kukuja ibada ya Sunday, kukuja kwa sababu unasikia uko na passion, uko na msukumo wa kwenda kukutana na Mungu kupitia neno lake, kuna baraka ambayo hupata mtu wa aina hiyo. Haleluya! Kwa hivyo jambo lolote tunafanya, hata ikiwa ni kuhudumu, hata ikiwa ni kuja nyumbani ya Bwana, hata ikiwa ni kukuja fellowship, tuwe tukikuja mioyo yetu ikiwa na a pushing ama inasukumwa na Roho wa Bwana ili tukuje tukutane na Bwana, kwa sababu kila mtu ambaye ako na passion for Christ, huyo mtu ni overcomer. Haleluya, Bwana asifiwe. Na kama vile tulikuwa tunakumbushwa na Kevin ya kwamba sisi kwa sababu Yesu amekufa, alikufa msalabani akamwaga damu, tukakombolewa. Na neno la Bwana useme ya kwamba hatukukombolewa na vitu ambazo zinaweza angamizwa kama vile dhahabu na fedha, bali tulikombolewa na damu ya dhamana ya mwana kondoo wa Mungu ambaye hakuwa na lawama ama hatia yoyote. Bwana asifiwe. So it's good to value the blood of Jesus, the blood of Jesus that has redeemed us. Hii damu ya Yesu ambayo imetukomboa ni ya dhamana na huwezi ilinganisha na dhahabu na fedha. Sisi wote tushakuwa kwa hali ambazo dhahabu imeshindwa kutuokoa, pesa zimeshindwa kutuponya, lakini mwishowe tunaona unasimama tena, na si kwa mkono wa mwanadamu, sio kwa sababu ya fedha, sio kwa sababu ya dhahabu, sio kwa sababu ya kukula vizuri. Unajua huu ni mkono wa Bwana. Haleluya! Kwa hivyo katika maisha yetu, ile kitu ya dhamana sana ni kuthamani damu ya Yesu. Asingemwaga damu, tungekuwa hata wa leo tunahesabiwa nini? Wenye dhambi. Bwana asifiwe. Na leo tumekuja kukumbuka kufufuka kwa Yesu, na hii ni jambo tunakumbuka kila mwaka. Na nilipokuwa natafakari kufufuka kwa Yesu, nilijua kwamba kuna nguvu ambazo zilifufua Yesu. Haleluya! Yule ambaye alikuwa amewekwa kwa kaburi na imefungwa mlango, na kuna wanajeshi, wacha niwaite tu wanajeshi, wamesimama hapo. Haleluya! Walikuwa wamewekwa hapo ili as we will read, walikuwa wanasema labda wanafunzi wake watakuja kumtoa usiku, waseme amefufuka vile alikuwa anatangaza. Lakini nafurahia Bwana, the power of resurrection. Haleluya! Inaweza kukutoa kwa shimo ambalo limechimbwa na unaelekea kwa kaburi. The power of resurrection is seme, don't die. Haleluya! Hii ni nguvu ambayo hata saidi hata tulikuwa tunaona watu wakienda the way of the cross. I love it. Kwa sababu inafanya hata yule mtu aendi kanisa anaona kuna kitu Yesu alifanya. Na kama vile Pastor Frank alitukumbusha asubuhi, hiyo siku upende usipende, the way of the cross ikitembea kwa kijiji, haleluya, you have to think about the cross, upende usipende. Na hapo unajua, unaona hao watu wakitembea, hawatembei wakiwa wanacheka, wanatembea na huzuni. Haleluya, to remind each and every one of us what Jesus did, ile uchungu alipitia. Na imagine alipitia kwa sababu ya mimi na wewe. Haleluya! Ili yeyote ambaye ataamini yeye ni mwana wa Mungu na alikufa akasulubiwa msalabani akakufa, tukimwamini na tuamini nguvu za ufufuo, hata ukifa utafanya nini? Utafufuka tena. Haleluya! Na utakuwa na maisha ya milele na milele. And I was also nilikuwa nailinganisha na zile shida kila mtu anapitia kila wakati. Si kuna wakati unaona Yesu akienda msalabani alikuwa na anadhihakiwa, jiokoe. Haleluya. Na nilikuwa naambia watu hapa Friday ya kwamba kuna wakati hata watu wanaweza uliza, haya, yule mama anateseka, si ni yule anaitaka worldwide? Si ni yule anaopanga kila wakati? Si ni yule anatoanga ushuhuda? Na kwa nini anapitia mashida? Let me tell you, there is a day of resurrection. Haleluya. Na the same people will say, haya, yule mama alikuwa na Utashare the glory of resurrection with him. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo nataka tutasoma maandiko fulani na Bwana atatubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. First Peter chapter 1 verse 3. Haleluya. Inasema hivi, First Peter, na tunaongea mambo ya kufufuka kwake. First Peter chapter 1 verse 3 inasema hivi: Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy has begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus from the dead. Na kwa Kiswahili nasema ahimidiwe ama atukuzwe Mungu Baba wa Bwana yetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Haleluya! Alituzaa aje mara ya pili? Alituzaa mara ya pili kupitia kifo cha Yesu. Kwa jinsi vile alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote ambaye atamwamini hatakufa, lakini atafanya nini? Atakuwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno linasema alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. Tumaini lenye uzima ni blessed hope. Haleluya, blessed hope, tumaini lenye uzima. Bwana asifiwe. Kwa kufufuka kwake Yesu, haleluya, katika wafu. Wakati huu Yesu amefufuka, kuna a hope that we are getting, kuna tumaini tunapata ya kwamba kesho yetu itakuwa salama, hata leo tukiona giza. Haleluya! Hata leo nikiwa kwa shimo, hata ikiwa napitia magonjwa, there is a blessed hope, kwa sababu Yesu alifufuka, hata mimi nitatoka hapa, na hii yote ni kwa imani. Haleluya! Na mimi husema it's good to have your personal faith. Ni vizuri tukiomba moja na mwingine na imani moja, but still ni vizuri kuwa na personal faith. Haleluya! Kwa sababu nilikuwa naambia watu ni vizuri huo ukiangalia yule ninayeamini pamoja na yeye ni nani. Haleluya! Usiwe unaamini na mtu ambaye yeye haamini vile unaamini. Hata mkiomba na huyo mtu kuna kitu haitafanyika, because it should be a prayer of agreement. Hallelujah. Tukisema about the blessed hope, hallelujah, na kupitia kifo cha Yesu tukaona ya kwamba alifufuka siku ya tatu. Hiyo ndio ile imani Mungu anataka tuwe nayo, kwa sababu haikutendeka tu hivyo. Hii si kondoo ilichinjwa ikamwaga damu. Huyu ni mwana wake wa pekee, alikuja kama kondoo asiye na lawama na akaenda akakufa kwa ajili yetu. Hili ni jambo kubwa sana, na ndio unaona tunakulanga Holy Communion. Holy Communion inatukumbusha ya kwamba damu aliyomwaga Yesu. Holy Communion saa ile tunakula mkate inatukumbusha vile Yesu aliteseka kwa sababu yetu, na tumekubalishwa kuwa tukikumbuka mara kwa mara kifo cha Yesu. Haleluya. And I want to say one thing. Unaona zile memorial tunafanya, watu wengi wanapenda memorial ya mtu alikufa. That is not biblical. Hiyo si ya kiungu. Hiyo ni kwenda kusumbua maroho ya wale walilala. Lakini ile tu tumeruhusiwa kama Wakristo ni kukumbuka kifo cha Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa ile unaenda kufanya memorial, you are triggering the spirit of death in the family. Huh? So we should stop that. Na tuwe kile kitu tunakumbuka, kile kifo tunakumbuka. Haleluya! Ni kifo cha Yesu msalabani. Kwa nini? Because it left a mark in the world that through believing in him our sins will be forgiven. Haleluya. Tumekubaliana hapo. Nimeona kuna watu wameniangalia, unaongea juu ya memorial kwa nini? But sioni mahali kwa Biblia tumeambiwa tuwakumbuke. Haleluya. Ni kifo cha Yesu tu, na ndio unaona it is celebrated all over the world. Haleluya. So for those who are in Christ, wakati ule tunaona kufufuka kwa Yesu, tunapata moyo tena. Haleluya. Your spirit inainuka tena.
Amefufuka, hata mimi sitakaa kwa kaburi, hata mimi sitakaa kwa giza. Haleluya! Kwa sababu wakati alipokufa kulikuwa na giza kubwa na kukakuwa na mtetemeko wa ardhi, na nikasema kwangu mimi nilikuwa naona it is the foundations of darkness that were shaken once and for all, na tukapewa ushindi. Haleluya! So kufufuka kwake kunatukumbusha tuko na uhai wa milele, tuko na ushindi, tuko na sababu ya kusherehekea na tutakuwa na breakthrough. Hata ikiwa kuna watu wameona sasa wamekumaliza na wameweka watu waangalie mahali wamekumalizia ili hakusije mtu wa kukusaidia. God is going to shake that ground. Haleluya! Ana wale hata wamesimama hapo kukuzuilia, watakaa kama wale watu walinzi waliwekwa kwa kaburi ya Yesu. Alipofufuka walikaa kama wafu, walishangaa. Haleluya! Walianguka because they did not understand what has happened. Nasi ikiwa unasikia kwamba ni kama umewekwa kwa kakona na ukitaka kutoka, kuna watu wanakugonga kichwa urudi mahali ulikuwa. Siku ya leo amini, haleluya, you declare to your life, there is resurrection in my life. May the Lord shake the ground. May the Lord send an angel to roll away the stone. Aondoe hiyo jiwe nimewekewa, kwa sababu Yesu ninayemwamini hayuko kaburini tena, amefufuka. Haleluya! No more slavery. Haleluya! Hakuna utumwa tena. Na mahali unaona utumwa kwako kwenye maisha yako, it's time to declare a break. Haleluya! Break in Jesus' name. Break by the power of resurrection in the mighty name of Jesus. Na tukakumbushwa damu hiyo aliyomwaga inatukumbusha kusameheana. Pastor Frank reminded us this morning, wakati tunasherehekea kufufuka kwa Yesu, na alikufa kwa sababu ili tusamehewe. Samehea mwingine na yule mwingine, na usibebe mtu, ili uwe mwepesi wa kusherehekea. Ukiwa na mambo umebeba mingi, kuna watu ulisema sitamsamehea, hautaweza kusherehekea. Haleluya, Bwana asifiwe. Kutosamehe ni kushikana na adui ujipige. Saa ile nasema sitasamehea Pastor John, ni kushikana na shikana na shetani tupigwe sisi wote. Mi nimekataa katika jina la Yesu. Haleluya. So nataka tusome what happened. Ni nini hicho kilifanyika hapo kwenye kaburi la Yesu? Kuna mzee mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa anaitwa Joseph Arimathea. Tunasoma hiyo Mathayo 27. Joseph Arimathea ni mtu ambaye alikuwa tajiri na alikuwa anaamini mafundisho ya Yesu sana. Kwa hivyo saa ile Yesu alikufa msalabani, alienda kwa Pilato akamwambia, na kuomba nipatie ruhusa niende tu nikazike mwili wake, at least Jesus awe na decent burial. Haleluya! Na ninafikiria juu hii tomb ama hii kaburi ilikuwa ya Joseph Arimathea. Ni yeye alikuwa ameitengeneza, ilikuwa imechongwa ndani ya mwamba, na ninaamini ya kwamba hata saa ile alikuwa ameitengeneza, ni Mungu alimtumia kuitengeneza. Haleluya, ili Yesu apate mahali ya kuwekwa na watu waone jiwe ikiondolewa kupitia kufufuka kwake. Na neno linasema hivi, Matthew 27 verse 57. Twende hapo tusome, nitaenda nikitafsiri na Bwana atatubariki. Nataka tuwe na hiyo picha ya kulifanyika nini. Unajua kitu ile imeingia kwa mawazo yako inakuanga na nguvu sana. Haleluya. So as evening approached, there came a rich man from Arimathea named Joseph, who had himself become a disciple or follower of Jesus. Verse 58. Going to Pilate, he asked for Jesus' body, and Pilate ordered that it be given to him. Akaenda sasa, ameuliza Pilato, nipe huu mwili nikauzike. Verse 59, Joseph took the body, wrapped it in a clean linen cloth. Hallelujah. Akafunga na tama nyeusi, Akamfunga, sorry, sio nyeusi, nyeupe. Haleluya. Thank you for that correction. Sio clean linen cloth, nyeupe. Haleluya. Alipomfunga na hiyo nyeupe, akamtoa hapo, akaenda akamweka ndani, sio kumzika na mchanga. Nataka uwe na hiyo picha. Amemfunga na hii tama, haleluya, amemweka kwa hiyo tomb, alafu yeye akaweka jiwe hapo. Haleluya. Na kuna watu wawili walikuwa wanaona, Mary Magdalene na Maria. Haleluya, walikuwa wanaona. Kuna hawa mama walipenda Yesu sana, na ni vizuri kupenda Yesu, ni vizuri kufuata njia zake. Haleluya, kwa sababu saa ile unafuata even during resurrection, haleluya, you will be there. The power of resurrection, you will be the first witness. Hallelujah. The Bible says 59, no, verse 60, and placed it in his own new tomb that he had cut out of the rock. He rolled a big, big stone in front of the entrance to the tomb and went away. Mary Magdalene and the other Mary were sitting there opposite the tomb. Walikuwa wanaona, waliona ametolewa, amefungwa na tama nyeupe na amewekwa ndani, na Joseph ameweka jiwe na akaenda. And that is why wakati ile the following day, haleluya, walikuwa wameenda tena ili wakafanye nini? Wafanye ile tradition ya wakati huo ya kuweka mwili wa Yesu marashi na vitu kama hizo, because they knew where Jesus was. Haleluya! Hawako walijua ako ndani. Na nilikuwa najiuliza, do we know, tunajuanga mahali Yesu ako? Are we in the spirit that kuna mahali tunaweza enda tujue Yesu hayuko hapa? Are we in the spirit tusikisikia neno tunasikia na hapo hakuna Yesu? Haleluya! Tukitembea na yeye vizuri, tukamilike vizuri ndani yake, tukitakasika kila wakati, tutakuwa tukijua Yesu ako wapi, na hakuna mtu atakuja kukudanganya. Kuna mtu atakuja kuambie jambo ujue hapa hakuna Yesu. Haleluya! Hawa wamama walifuata Yesu, walilia, walikaa hapo na wakaona mahali amewekwa. Haleluya! Na ninafikiria hata siku ya leo ni vizuri tuwe tukimonita even zile siku tunaishi. Haleluya! Yule mtu anajua siku na wakati, wakati wa Yesu kutembea. Juu kuna wakati unasikiaga a great visitation of God. Kama siku hiyo kuna a great visitation kutoka asubuhi, tunasikia haleluya, kuna kutembelewa na Bwana. Na wakati huo tunasikia hivyo, being the day of resurrection, kuna mambo yetu itafufuka because we are in the spirit of resurrection. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipoenda hapo asubuhi, the next day, the chief priests na the Pharisees waliposikia ya kwamba saa hiyo ati Joseph Arimathea ameweka Yesu hapo, ndio walienda kwa Pilato. Nao wakaenda kwa Pilato after Joseph amepewa ruhusa, wakamwambia, wewe Pilato, fanya hivi. Unaona huyu mtu alisema atafufuka after 3 days. Kwanza walimuita that deceiver said that he will arise, rise from the dead on the third day. So verse 64 inatuambia, na tuko Matthew 27 verse 64 inasema, wakamwambia, so give the order for the tomb to be made secure until the third day. Wacha uweke walinzi kwa hiyo jiwe ambayo Joseph Arimathea ameweka, tungojee mpaka siku ya tatu, ili wanafunzi wake wasikuje wamuibe, waseme amefufuka. Na hivyo hivyo ndivyo walifanya. So Pilate ordered a guard to keep watch, na wakaweka seal, haleluya, wakaweka muhuri that nobody should interfere with that stone. Kwa hivyo ndio waliweka hata walinzi juu, hata ukikuja hapo ukute mlinzi anaweza kukuzuia kuingia, si ndio? So na wakasema ya kwamba Wameweka seal, hakuna mtu atainterfere. Na hii yote naona it was working for the good of Jesus. Hallelujah. Ili akifufuka kutajulikana ni kweli ni malaika aliondoa, na kweli malaika rolled away the stone. Hallelujah. Bwana asifiwe. So they wanted to make it harder. Ati hata akifufukia huko ndani, haleluya, hatatoka kwa sababu kuna walinzi. Lakini glory be to God. Haleluya. Mungu ainuliwe kwa sababu Mathayo 28 mstari wa 4 unasema nini? Haleluya. Unasema an angel appeared. Hallelujah. Wacha tusome from my Bible in the mighty name of Jesus. Tuelewane hapo. 28. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuko hapo. Thank you, Jesus. Na inasema hivi. Tusome from verse 1. After the Sabbath at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. Lakini walipoenda walipata there was a violent earthquake, kwa sababu kuna malaika, haleluya, kuna malaika ambaye alitoka kutoka mbinguni na akaenda kwa hiyo kaburi akaondoa jiwe, haleluya, na akalikalia, and his appearance was like lightning and his clothes white as snow. And verse 4, the guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. Wakati wa kufufuka kwa Yesu, uwe na hiyo picha, malaika akashuka kutoka mbinguni, akakuja akaondoa jiwe. It doesn't matter kama ilikuwa imewekwa seal ama kulikuwa na mlinzi, and that is what is going to happen. There is an angel coming from heaven to roll away the stone in our lives. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na mahali kulikuwa na giza kutakuwa na nuru ya Mungu, kwa sababu huyu malaika nguo zake zilikuwa zimejaa nuru. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo saa hiyo ndiyo Maria na Mary Magdalene walifika kwa kaburi, wakaona malaika. Malaika akawaambia, ninajua mnatafuta nani, na mnayemtafuta hayuko kwa wafu. Haleluya, amefufuka na ndiye huyo ameelekea Galilaya. Endeni mkaambie wanafunzi wake. That is what the angel said. Haleluya, Bwana asifiwe. So verse 8 inasema, so the women hurried away from the tomb, afraid yet filled with the joy, and ran to tell his disciples. Sijui kama umepata hiyo picha. Ni kitu ilifanyika haraka haraka, wakaambiwa kimbieni mkaambie wanafunzi wake, lakini pia walikuwa na uoga, lakini ndani yao wakasikia furaha kujua ya kwamba Yesu amefufuka. Haleluya, Bwana asifiwe. So we should ask ourselves, am I truly following him in and out of season? Kwa sababu hawa wamama, na ndio nilikuwa nataka tuangalie sana, ni watu walifuata Yesu sana, wakaenda wakaambiwa na malaika hata Yesu ako upande gani. Do you know when we follow Jesus with the whole of our hearts, with a passion, ile msukumo wa moyo wa kumpenda, haleluya, Roho Mtakatifu atakuwa akikuelekeza kwenye njia zake. Hautapotea, haitakuwa ngumu kumuomba akujibu. Haleluya! The Holy Spirit will be interceding for you because you love the Son of God. Haleluya! Na umempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na yangu. Haleluya! Make it easy for your miracles, make it easy, ufanye mambo rahisi. Sisi ndio tunakuanga tumeondoka. Na mimi nakwambia tukikuwa fully committed to the Lord. Haleluya. Mahali yako tuko tutakuwa tukijua ameenda wapi, ako anataka nini kwangu, anataka nimwabudu aje. Roho Mtakatifu atakuwa akitusaidia. Haleluya. Na malaika Onyesha njia. Juu Mary Magdalene na Maria walionyeshwa njia na malaika, waliambiwa kimbieni, ameenda Galilaya. Haleluya. Swali lingine, do I believe he's alive? Tunaamini alifufuka? Tunaamini alifufuka? Haleluya. That confession ya Jesus is alive, kuna mambo mengi sana itageuza kwenye maisha yetu. Usiwe na shaka, kwa sababu tukiendelea kusoma the word of God, hata wanafunzi wake kuna wakati walifika wakakuwa na shaka. Haleluya. Si tunakumbuka saa ile walikuwa wanatembea na yeye na hawajui ni nani, na tunapendaka sana kusema haya maneno saa ile mtu haelewi mambo, tunamuuliza kwani wewe ndiye mgeni Yerusalemu? Kama vile walikuwa wanamuuliza, wanatembea na yeye, wanamuuliza wewe ni mgeni hapa, hujui mambo imetokea ya Yesu wa Nazareti aliyekufa na kukasemekana siku ya tatu amefufuka, haujui amefufuka? Haleluya, Bwana asifiwe. It is good to believe fully. Haleluya. Kwa sababu kitu moja Yesu alifanya, na usiwe na uoga, uamini tu ufufuo. Colossians 2:15 inasema ya kwamba and having disarmed the powers and authorities, he made a spectacle of them, triumphing over them by the cross. Haleluya. Kifo cha Yesu kilifanya kitu, kilivunja uoga wote na nguvu zote za dhambi. Do you know you have power to overcome sin? Tuko na nguvu, haleluya. Tuko na nguvu ya kushinda dhambi, tumepewa tayari, kwa sababu Yesu aliharibu nguvu hizo. Haleluya. Aliharibu hiyo misingi, nasi hatuna reason ya kusema nimeingia kwa dhambi, ikiwa kweli amekuokoa na umekubali aliharibu nguvu zote za dhambi, haleluya, na akakufuka, utaishi maisha ya resurrection. Hata kitu ikienda kuisha unakuta imefufuka. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata saa ingine naonanga kuna wakati unaweza sikia kulikuwa na kiangazi, kama this season unasikia kulikuwa na kiangazi, mahindi haikumea, lakini kuna mahindi ya mtu unasikia hata alienda na akavuna mingi sana. Haleluya! In the same season, in the same soil. Haleluya! Kama hapa Kiambu si tuna experience like almost the same climate hivi na wewe, lakini unasikia kwamba kuna mahindi mahali fulani hata wakati ule jua iko. Haleluya! Nguvu za ufufuo, nguvu za ufufuo ziko hata wakati huu tunasema economy, economy. We are not operating under the economy of Kenya. Haleluya! Our economy is of heaven. Na ukiamini hivyo utalishwa na Bwana hata wakati wa kiangazi. Utakuwa ukiona haya, ndiyo nimesumbuka sumbuka, lakini mkate umekuja kwa meza. Ndiyo nimesumbuka sumbuka, lakini school fees nimeweza kulipa. Haleluya! Because our economy is not according to what Kenya is facing today or the world. Our economy is of heaven. Why? Jesus destroyed the powers, principalities, alizishinda na akatupatia uwezo juu yako, juu yao ya hizo zote. Haleluya! Bwana asifiwe. So huo uwezo uko juu yako, unaweza utumia vile unataka. Me, I believe sana sana, ukisikia report, kuna report mimi nasikianga nakataa na ninaondoka hapo. Haleluya! Kuna mambo unasikia watu wakiitia nguvu, we unakataa na unaondoka, kwa sababu unayemwamini sio wa kushindwa, sio wa kuchanganyikiwa, hakuna kufungwa, alitufungua. Haleluya! Bwana asifiwe. So tukisoma Romans 6 verse 6 to 7 inasema hivi, Warumi 6 mstari wa 6 mpaka wa 7 inasema, for we know that our old self was crucified with him. Saa ile tunapokea Yesu, our old self ama mambo yale tulikuwa tunafanya zamani inasulubishwa na yeye. Haleluya. So that the body ruled by sin might be done away, Ili huu mwili ambao unatawaliwa, haleluya, na dhambi unafanya nini? Unaharibiwa kwa msalaba. Haleluya. That we should no longer be the slaves of sin, because anyone who has died has been set free from death. Yule ambaye, haleluya, amekufa kutokana na dhambi za mwili, haleluya, si mtumwa tena, huyo sasa ni mtu mpya. And we are no longer the slaves of sin. Sisi sio watumwa wa dhambi. Kuna mtu aliimba wimbo inasema, "I'm no longer a slave of sin. I am a child of God. I'm no longer a slave of sin. I am a child of God." Na ndio maana watu hubatizwa. Hii ni kitu inatakikana iingie ndani yetu. Tunaokoka ndio tunaamini amefufuka, pia tumeamuriwa tuwekwe ndani ya maji, ile immersion, unafunikwa, unakufa, mwili unakufa, dhambi zote zinakufa, unafufuka ukiwa mtu mpya. That is what immersion baptism ina symbolize. Haleluya! Ina symbolize kifo cha Yesu na kufufuka kwake, ya kwamba nimekufa, dhambi zile zilikuwa ndani yangu zote zimekufa, na sasa mimi nimefufuka. Mimi ni kiumbe kipya na mimi si mfungwa wa dhambi tena. Na hapo hapo mtu anaanza kusikia nini? Furaha. Brother John, si ndio ulibatizwa hivi karibuni? Unasikiaga aje? Yeah, unasikia vizuri, unasikia fresh, unasikia kuna kitu niliacha kwa maji. Haleluya! Na sasa nilitoka nikabadilisha hata hizo nguo, nikaombewa tena na nikaambiwa, enda, dhambi zako umesamehewa. Haleluya! And that is what the cross is coming to remind us, ya kwamba Yesu amefufuka. Haleluya! Msalaba unasema victory, msalaba unasema kusamehewa, msalaba unasema nguvu mpya, msalaba unasema ushindi. Haleluya! So hii ni siku ya kuangalia msalaba na kujua, oh, hata Yesu alipokufa amefufuka tena, hawezi fungwa ndani ya kaburi, nami kwa sababu niko ndani yake. Haleluya! Na ako ndani yangu, mimi si mfungwa wa dhambi tena. Mimi si mfungwa wa wachawi na waganga. Haleluya! Bwana asifiwe. Wacha uoga. Haleluya! The power of darkness was destroyed by the Lord. The powers of witches and wizards was destroyed. Yes, they are there, but it has nothing to do with us. Hallelujah. We have a greater power that made Jesus to rise from the grave. Hizo ndizo nguvu tunatakikana tushike sasa, tuwe tukienda nazo kila mahali. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya. Resurrection imetuletea a new chapter, na mimi nataka kuwahimiza leo kulingana na hayo mambo, vile Yesu aliwekwa kwa kaburi na akatoka, malaika akakuja akaondoa jiwe lilikuwa limewekwa hapo na walinzi, na hawakuweza kuzuia, na vile ilikuwa imeandikwa on the third day it happened. Na wewe amekwambia mambo gani katika maisha yako? Ni nini alisema atatenda? Hata mwaka huu yale amesema atatenda, atatenda. Bora tu you keep the footsteps of Jesus, umfuate, ufuate vile anakuongoza. Haleluya! Na what is written about you, the promises about you will come to pass in the mighty name of Jesus. Haleluya! So hakuna kushindwa, hakuna kutetemeka, hakuna uchawi, hakuna divination. Christ has risen again. Haleluya! Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka uamini na uamini kutoka kwa moyo wako ya kwamba wewe si mfungwa wa dhambi tena. Wewe si mfungwa. Yesu alikufa msalabani, na pia ujitangazie vile amefufuka, amenipatia ushindi. Mahali nilidhihikiwa, watu watasema kweli, huyu mzee anajuana na Yesu.
Kwa sababu kuna mambo atatenda. Kuna mambo Yesu anataka kutenda, anataka tu tuamini. Haleluya, haleluya, rakashakataramaza. Anataka tu tuamini nguvu za ufufuo zilizofufua Yesu bado siku ya leo zinafanya kazi. As we celebrate the resurrection, there is that power supernatural that is working in our health. It is working in our finances. It is working in our children. It is working in our spouses. It is working in us. The power of resurrection. Wale ambao walielekezwa kwa mauti, tunatangaza leo, mtafufuka, mtafufuka. Minyororo imewafunga inakatika, kwa sababu kuna nguvu zilizofufua Yesu katika jina la Yesu. Mahali uliwekewa jiwe, labda umewekewa jiwe, unatafuta kazi unakosa, na unasikia saa ingine, hapana, hii si kiwango yako. Just tell the Lord, you rose from the dead. Send an angel to roll away my stone in the mighty name of Jesus. Hiyo jiwe limesimama kama kizuizi. Let us declare today, be rolled away, be rolled away from my life, be rolled away from my health, be rolled away from my family, be rolled away from my business in Jesus' name. Na kazi ya mikono yetu, mahali imewekewa jiwe, the stone is rolled away, not by the hand of man, but by the angel of the Lord in the mighty name of Jesus. Oh, naomba siku ya leo tupate malaika ameondoa jiwe katika jina la Yesu. Tupate malaika ameondoa jiwe kwenye maisha yetu, kwenye yale mambo ilitusumbua, kwenye ile mizigo ulibeba. Let an angel roll away the stone in the mighty name of Jesus. Because we believe in Christ Jesus. He is the life and he is the resurrection. Hallelujah. Rakoshakataramaganda, rekemayataramazina, rokozeketarabashanda. In the mighty name of Jesus, we are the children of God. Jesus came for us. He has risen from the dead so that we can live again. Wale tuliandikiwa barua za kuisha, siku ya leo inua juu useme, nitaishi kwa sababu Mwokozi anaishi katika jina la Yesu. There are things you need to do violently. Hallelujah. Kuna mambo inahitajika ufanye violently. Enda uchukue barua ya daktari useme, no, I will not die from this sickness. Jesus is alive. Rikosheketaramaganda, na mwili wangu unapokea uhai katika jina la Yesu. Ukiwa uko na kesi hata ya shamba, enda uinue juu, ambie Bwana, roll away the stone in the name of Jesus. Rekeshakataramazina. Imani, imani ni kuona mambo ambayo haiko kama iko. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. And you need to be very violent in faith in the mighty name of Jesus. May the Lord help us. Hallelujah. Hallelujah. Rikosheketaramaganda. Rakayanto ribobobozina. Reke makata rarabashaka maganda. Reke mayanto ribobobozina. Yesu yu hai leo. Yesu yu hai leo. Rakasheketaramazina. Rakayanto ribobobozina. Rakayantararamazina. Hallelujah. I am a child of God. I'm no longer a slave of sin. I am a child of God. I'm no longer a slave of sin. I am a child of God. I'm no longer a slave of sin. I am a child of God. Let us pray to Together in the name of Jesus. Heavenly Father, thank you again kwa sababu umetukumbusha ya kwamba sisi ni watoto wako, ukamtuma Yesu akuje hapa duniani orakasheke mazikiri mazaa afe kwa sababu ya dhambi zetu kama mwana kondoo asiye na lawama. Na tena Bwana, baada ya kifo chake amefufuka katika maisha yetu. Sisi wote tunaamini kwa hizo nguvu za ufufuo, na kwa hivyo tunaomba Bwana, mahali kulikuwa na mauti, oh Bwana, tunaomba utupokeze uhai, utupokeze uhai Bwana. Mahali kulikuwa na uharibifu, tuma malaika Jehova. Mahali kulikuwa na jiwe limewekwa kuzuia, Mungu tunaomba tuma malaika wako, because your word says that your angels are our ministering spirits, O Lord. Let your angel minister to each and everyone, O Lord, and give us the victory, oh, to overcome in the mighty name of Jesus. We thank you for your faithfulness, for there is none like you. We bless your name and we honor you. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen, amen. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana siku ya leo. Bwana wabariki. Haleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Na